KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, tupo na mwanadada nguli kabisa, yani katika movie huwezi ukamkosa. Atajitambulisha jina lake na atuambia ukaribu wake na Idris. Karibu sana. Habari yako dada?
Salama. Mimi naitwa Coleta Raymond, ni rafiki na dada wa Idris Cooper au Makupa kama wengine mlivyomzoea.
Siku ya leo ni siku maalum kwa ajili ya Idris. Wewe unaizungumzaje siku ya leo?
Kwa kawaida ni siku special kwa sababu yeye anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Ni kama kumbukizi, umeshanielewa? Kwa hiyo ni siku special kwake, na sisi kama marafiki zake, watu wake wa karibu, hatuna budi kuwa naye karibu ili kuweza kuifurahia siku hiyo.
Umefanya kazi na Idris miaka mingi sana. Kitu gani ambacho alikuwa akipendi sana kwa wenzake?
Kwangu mimi?
Kwako na wenzake ambapo walikuwa wanafanya kazi.
Kwangu mimi hapendi ukali. Mi waga mkali, yani mimi ni ule kama nini wale mama wa Kiafrika wale. Kuna muda kufanya vitu vya kipuuzi sana huwa nawasema. Au nikiona wanaenda kwenye vitu vya kijinga huwa nawasema. Kwa hiyo kuna muda anaweza sawa kuleta unakuwa kama mama yangu. Sijui kama unanielewa? Lakini Cooper ni mtu mzuri sana, ni rafiki mzuri sana, ni mtu ambaye anapenda ushirikiano, ana upendo, anajua kujali dada zake. Kingine naomba nikiongea ambacho sijai kukiona kwa wasanii wengi sana, Cooper ana heshima sana. Yaani Cooper ana adabu na anajua kumheshimu mtu. Anajua kumsogelea mtu ambaye anajua yeye thamani yake, sio kama unanielewa. Kwa hiyo bonge la mtu, yani for me ni rafiki yangu sana.
Ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi bado tunaona thamani yako katika masuala mazima ya kuigiza?
Thamani yangu mimi?
Tunaona kwenye movie nyingi bado unaendelea kuwepo. Nini ambacho unacho cha utofauti ambacho tunakuona kila siku kadri tunazidi kukua sisi tunakuona bado una extend kwenye level yako ile ile?
Mimi kama dhahabu. Haishi thamani. Inachafuliwa tu alafu ikioshwa inarudi vile vile ikiwa iko nzuri. Na thamani yake inakuwa zaidi ya vile vile au inategemea na tunasemaje soko, si ndio? Lakini mimi huwezi kuacha kunifananisha na dhahabu. Kwa hiyo sio kunichukulia poa. Mimi nabadilika kulingana na mazingira.
Na kipi ambacho unatamani mabinti ambao wako katika movie wahakikishe wawe nacho mpaka kufikia level kama ya kwako?
Wajitunze bwana, tuongee ukweli. Watoto wa siku hizi wana mambo mengi sana. Wajitunze, wawe wasikivu, wawe na adabu, wajue maadili, umenielewa? Naweza nikasema nini? Sasa nikizungumzia kwenye hii filamu industry kunahitaji sana heshima, kujituma na kujitoa. Sijui kama unaelewa. Ukijitambua umefuata nini kwenye filamu, ukajijua wewe ni nani, unataka kuwa nani na unahitaji kufanya nini, ni vitu vizuri sana. Kwa hiyo wajue malengo yao, wajue wao ni kina nani, wajue wanaenda kufanya nini, wamefuata nini. Wakishatambua ya mambo yote watafikia malengo yao.
Neno la mwisho kwa Idris kwa siku ya leo?
Mimi Idris.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.